Nairobi.
Nao viongozi wa Azimio wamesema mkutano wa kesho utakaoongozwa na kinara wao Raila Odinga utaendelea kama ilivyopangwa.
Na wakiongozwa na wabunge George Aladwa na Babu Owino, viongozi hao wamesema kwamba mkutano huo utatoa mwelekeo kwa wafuasi wa muungano huu.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Wa Azimio jijini Nairobi walifika uwanjani Jacaranda eneo la Embakasi Mashariki kukagua uwanja huo ambao utatumika na kinara wa Azimio Raila Odinga hapo kesho.
Come we have a conversation. Come we talk about change. Change that will give you jobs. Change that will ensure that the price of fuel is reduced. Change that will ensure that the price of unga is reduced.
Sisi tumekuja tu kuangalia uwanja, kukagua uwanja. Uwanja uko sawa, na tunaomba watu Embakasi East tukiongozwa na general wetu Babu Owino kwamba kesho kila nyumba, kila jikoni, kila kona, kila sehemu ya Embakasi East tukutane hapa.
Siku ya Jumatatu, Odinga ambaye alifanya mkutano wa hadhara uwanjani Kamukunji punde tu aliporejea kutoka Afrika Kusini, alitangaza kuwepo kwa mkutano Jumapili ambapo atatoa mwelekeo kwa wafuasi wake.
Na tunataka kuomba viongozi wote wale wanahusika kesho, tunaanza na kanisani hapa saa 4, tukishamaliza kanisa tuta proceed mpaka kwa uwanja ambao ni wa Jacaranda.
Viongozi hao aidha wakitumia fursa hiyo kumkanya naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya kuwasuta viongozi wa upinzani.
Kwa Rigathi Gachagua, wewe tulisema wewe naye ni mtu mdogo sana bwana. Wewe hata MCA huwezi shinda hapa. Wewe hata bunge la wananchi president hapa huwezi shinda.
Kiongozi wa DAP-K Eugene Wamalwa akizungumza kaunti ya Siaya kwenye mazishi ya nduguye marehemu George Magoha amesema mkutano wa kesho utahudhuriwa na vinara wa vyama vyote chini ya mwavuli wa Azimio.
Unajua kuna wale ambao wameanza kusema oh, ati baba anataka kufanya mass action, alete fujo, ati ndio aitwe afanye handshake, ati apewe nusu mkate. Sisi tumesema hatutaki nini? Hatutaki nusu mkate.
Steve.